Waziri Mkuu na mgeni wetu rasmi ukimwakilisha Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa taifa, mlezi wetu, baba yetu Mizengo Pinda Kayanza, Waziri Mkuu mstaafu, mama yetu Mama Anna Makinda, mwenyekiti wangu wa mkoa wa Arusha, lakini pia napenda kutambua kwa kipekee nafasi ya naibu waziri wetu wa mambo ya ndani, na ukiniruhusu Mheshimiwa mgeni rasmi, ninao viongozi wa mkoa pia nipate nafasi ya kuwatambua. Ninao Lasi ambaye mtendaji wetu wa mkoa, lakini tunao kamati yetu ya ulinzi wa usalama ya mkoa, lakini pia tunao wakuu wa wilaya, naye mkuu wa wilaya wa hapa Arusha Jiji, Karatu, Ngorongoro, Monduli pamoja na Meru. Lakini pia ninao muona mkurugenzi wa Monduli na mkurugenzi wa Arusha DC, lakini tunaye mbunge wetu wa jiji la Arusha, na kama kuna mtu utakuwa nimemsahau basi nitakuwa nampenda sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nitumie fursa hii Mheshimiwa mgeni rasmi kukukaribisha katika mkoa wetu wa Arusha, na mengi nimepata nafasi ya kuteta na wewe kukupa hali ya ulinzi wa usalama ya mkoa wetu na maendeleo yetu. Lakini nikiwa mbele yako hapa, na wewe ndio bosi wetu katika utendaji wa serikali, alafu mbele yangu mimi sioni viongozi wa dini, naona wapiga kura, na wapiga kura ndio waajiri wa serikali. Kwa hiyo yako mambo machache nitayasema ili waweze kujua, hata watakaposikia sehemu wanasema mitano tena waelewe kwa nini watu wako tayari kumpa Daktari Samia miaka mingine mitano. Lakini nianze kwa kumpongeza sana kakaangu Musa, mwenyekiti wetu na katibu mkuu wetu, kwa kazi nzuri anayoifanya. Na kwa namna nyingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo nimefurahi kwa sababu kupitia tukio la leo limenikutanisha na rafiki zangu wa muda mrefu ambao tuishi nao vizuri, tumefanya nao kazi nzuri. Nilikuwa namuuliza hapa mama yangu Anna Makinda, hivi DC mstaafu vipi? Akasema yupo. Lakini mzee Fupe naye yupo. Sasa nikiangalia nimeona Sheikh Kishki yupo. Kwa kweli imekuwa ni siku ya faraja kubwa, na inawakaribisha katika mji wetu na waendelee kuwa na amani. Sheikh Kishki ana safari ndefu sana na amefanya kazi kubwa, na wakati tunafanya matembezi maombi ya mkoa wa Arusha tarehe 9 Disemba, ambalo kipekee kabisa naomba nitumie hadhara hii Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwapongeza sana viongozi wa dini wa mkoa wa Arusha. Tulifanya maombi ya namna yake ambao kwa kweli hatukuwa na dini. Dini zote tulikutana na wananchi wa mkoa wa Arusha waliitika na tukafanya maombi. Hatukuwa na tarumbeta, hatukuwa na, tuliamua kuomba, na maombi hayo yalikuwa na matunda makubwa, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba mkoa wa Arusha unaendelea kuwa kitovu cha amani na wananchi wake wanafanya shughuli zao kwa uhuru na wakiwa na mafanikio makubwa kutokana na baraka za Mwenyezi Mungu kupitia maombi ya viongozi hawa. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuliona haja kubwa ya kuendelea kuliombea taifa letu, na nikuhakikishie tu Mungu alivyo mwema, alianza kujibu pale pale. Kwa mara ya kwanza kwenye mkoa wetu wa Arusha watu wamesherehekea mwaka mpya, hakuna aliyechomwa kisu, hakuna mtu aliyeibiwa hata saiti mila, na tulikuwa na watu wengi sana waliosherehekea kwa siku tatu kwenye eneo moja, na mwaka tulipokea katika eneo moja. Ilikuwa ni faraja kubwa, na yale ni matokeo ya maombi ya viongozi wetu. Lakini baada ya pale niliweka ahadi kwa viongozi wa dini ya kwamba sasa Waislamu wanakuwa na tamaduni na utaratibu wa kutufunza pia hata vijana wao, lakini pia Wakristo wanakuwa na matamasha. Nikaomba viongozi wa dini kwamba wajiandae, wapange mipango Na sisi serikali ya mkoa tutawashika mkono ili yale wanayotaka kuyafanya wayafanye, kwa maana ikiwa ni sehemu ya ibada. Niombe kwa sababu Sheikh Kishki yupo hapa na tuna miadi ya kukutana, nimemwona Ali alipokaa pale, lakini tukikutana basi tukutane na mashehe wangu hawa ili yale uliyoyafanya Dar es Salaam yale mwezi wa Ramadhani tuyafanye katika mkoa wetu wa Arusha katika mashindano yetu ya Qur'ani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mambo matatu tu ni kama sehemu ya uwasilishaji wa taarifa ya utendaji wa kazi wa serikali ya mkoa, lakini pia ikiwa sehemu ya pongezi kwenu nyinyi viongozi wakubwa, na mwisho kukuomba tena uje tena Arusha. Ukija wewe ni hela imeingia. Na sisi tunajua hata wageni waliotoka, nimeona waliotoka Kigoma mmoja, tunaomba mwakani mje hata 20 ili mnapoongezeka na sisi mkoa wetu tunapata pesa. Moja ni kwamba tarehe 8 mwezi Machi tuna sherehe za wanawake duniani, na wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ulizitangaza bungeni wakati tunahitimisha bunge, na ukawaambia Watanzania wote ya kwamba sherehe hizo zinafanyika katika mkoa wa Arusha. Naomba kutambua uwepo wa kina mama, kama mpo nisikie vigelegele ili niendelee. Wakina mama mpo? Wakina mama mpo? Na mwaka huu Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakina mama wana jambo lao. Kipekee kabisa ni tumie fursa hii kuwakaribisha tena kuendeleza kauli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotangaza pale bungeni. Na sisi katika mkoa wetu tumekubali kuifanya sherehe hii kwa namna tofauti. Tutakuwa badala ya kuwa na sherehe ya siku moja, tutakuwa na sherehe ya siku 8. Na katika sherehe zetu tumeamua kwa makusudi ya kwamba kila mtu anapokwenda kwenye sherehe ana jambo analosherehekea. Ndio maana kwenye msiba ni hatari sana kuiga watu wanavolia bila kujua sababu wanazolilia. Yawezekana kuna mtu naye ana sababu yake ambaye hawezi kutamka lakini analia. Kwa na sherehe hizi za wanawake tulitamani kila Mtanzania na hasa mkazi wa mkoa wa Arusha asherehekee hizi sherehe akiwa na jambo analoliona sehemu ya furaha yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeandaa mpango wa kugawa namna ya kusherehekea katika namna nne. Moja, tumeamua kutoa huduma. Wizara zote ambazo ziko kwenye sekta ya utoaji wa huduma, ikiwepo Wizara ya Sheria na Katiba, ikiwepo Wizara ya Ardhi na ikiwepo Wizara ya Afya, tumewaomba washirikiane nasi na shughuli zetu taanza tarehe 1 mwezi wa 3. Kila mwananchi mwenye mgogoro wowote wa kisheria ambaye ametaabika katika ngazi mbalimbali hajapata majibu, tumeamua kukata rufaa kwenda kwenye wizara yetu ya Sheria na Katiba na kumleta waziri na timu yake yote ikiongozwa na taasisi ya Samia Legal Aid kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu migogoro ya ardhi ni moja ya changamoto kubwa, na sisi tumeamua pia kuhakikisha waziri wa ardhi na wataalamu wake wote mpaka na zile mashine za kuprintia hati wanakuja nazo hapa Arusha. Ukieleza wakabaini ni kweli na hati yako napewa siku hiyo hiyo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumebaini ya kwamba wakina mama, maleti inaonyesha kwamba sasa hivi watoto wengi wanazaliwa na changamoto ya moyo. Daktari Samia amenunua kifaa maalum cha kuweza kumpima mwanamke mjamzito na kutambua tatizo la moyo la mtoto akiwa bado yuko tumboni na kuanza kumpatia matibabu. Kifaa hicho kwa mara ya kwanza kinakuja kufanyia kazi hapa Arusha, na kuanzia tarehe 1 ninaomba kualika wanawake wote wajawazito njooni ili watoto waweze kupimwa, na mama utakapojifungua basi mwanao yuko salama salimini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sehemu ya pili ni ya elimu. Elimu maana yake ni kwamba tunatamani kila mwananchi ajue serikali yake inafanya nini. Sheria za mirathi zimebadilishwa, lakini wakina mama wengi hawajui. Ofisi ya Waziri Mkuu ina mifuko mingi ya kuwawezesha wanawake na vijana, lakini wakina mama wanaenda kwenye mikopo ya kausha damu. Haya yote tunatamani waelewe ili waweze kuitumia fursa ambayo Daktari Samia ameitengeneza kwa ajili ya kujenga uchumi imara. Lakini eneo la tatu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni eneo la maonyesho. Watu waliofanikiwa kwenye madini, wakina mama waliofanikiwa kwenye utalii, kwenye kilimo, Kwenye sekta zote watakuwepo kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 ili kuhakikisha kwamba tunapokwenda kwenye uwanja kila mmoja na jambo lake lililotimiza. Kama ni magonjwa amepata matibabu bure. Kama alikuwa na mgogoro wa ardhi amepewa haki yake. Kama alikuwa amedhulumiwa nyumba au gari kapata haki yake. Tunaposhangilia kwenye ule uwanja kweli tunamsherehekea mama kwa sababu na sisi tumenufaika na uongozi wake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaiba muda wa kakaangu kwa sababu eneo hili linalofuata ni eneo tu nzuri tu la burudani. Tunasema hatuwezi kushangilia mafanikio ya mwanamke bila kutaja habari ya mpira. Lakini mpira huu utakuwa ni mpira wa miguu, na kila mara nikiangalia kwenye YouTube huwa naona jinsi gani ambavyo wanawake wa Simba wanafanya vizuri dhidi ya Yanga. Sasa sijaelewa Sheikh Kishki anatikisa miguu huku anamchungulia Alhaji, lakini huwa naona hivyo. Sasa huwa nikiona kwenye YouTube huwa siamini, lakini tumekubaliana na TFF timu zote nzuri za wanawake ikiwepo Simba, ikiwepo Yanga, ikiwepo JKT, ikiwepo Fountain Gate watakuwepo hapa pamoja na timu zetu za polisi kwa wiki nzima wakiwa wanachuana katika uwanja wetu hapa, ili pia tuweze kuona nani bingwa atakayekabidhiwa kombe na Daktari Samia siku ya kilele cha maadhimisho haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeyasema tu haya kama sehemu ya kutoa taarifa kwa wananchi ambao wanatazama kupitia vyombo vya habari, lakini kwa viongozi wetu wa dini ambao ndani yao wamekuwa wakiwaombea waumini wao wanaohangaika kutafuta haki zao kwenye mabaraza ya ardhi, wanaohangaika kutafuta haki zao kwenye ofisi za kata, wanahangaika kutafuta haki zao kwenye ofisi za wakuu wa wilaya, za mikoa. Sasa imekuwa kama ni watu wanaenda wanarudi, wanatumia gharama kubwa, lakini tumeomba viongozi wetu wa wizara zote takribani 8 wamekubali, na tutaifanya kazi hii kwa pamoja kuhakikisha kwamba mwananchi wa mkoa wa Arusha anapomaliza huu mwezi wa 3 ana amani kwa sababu haki yake ameipata. La mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hilo eneo elimu mmeitoa sana juu ya matumizi ya gesi na watu wanaendelea kuelewa kutumia gesi. Lakini sisi hapa Arusha tukasema this time waonyeshe wananchi aina ya matumizi ya nishati safi kwa namna tofauti tofauti. Mojawapo siku ya tarehe 7, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe tunaomba tukukaribishe kwa sababu tarehe 8 ndio kilele. Siku ya tarehe 7 itakuwa ni siku ya kula nyama kwa mkoa wa Arusha, na wale nyama haitauzwa, itakuwa ni bure. Kwa hesabu tulizozipata mpaka asubuhi ya leo tulikuwa na ng'ombe 100 mwanzoni, lakini mpaka sasa tumefikisha ng'ombe 300 kama 60. Tulikuwa na kondoo na mbuzi 80, sasa wamefika mpaka 170. Lakini pia tumeomba kibali kupitia maliasili, tumepata aina ya wanyama tofauti tofauti. Wapo pofu, wapo nyati, swala na mamba. Mimi mwenyewe ni mpenzi wa kula mamba. Na tena wizara imetuambia kwamba mamba sasa wamekuwa wengi, wanasumbua wananchi huko. Unajua ukiwa na roho kama yangu lazima unakula vitu vigumu pia. Huwezi kuwa muoga muoga afu unakula vitu. Lazima ujasiri uweze kula mamba pia. Kwa hiyo mamba, lakini pia kasongo atakuwepo. Amekuwa mnyama maarufu sana kwa mapembe yake na nini. Haya yote wananchi wa mkoa wa Arusha watachoma kwa kutumia nishati safi, na wananchi wa mkoa wa Arusha watakula ili waone tofauti ya nishati safi na matumizi ya mkaa pamoja na ukataji wa miti. Itakuwa ni elimu kubwa, na kila mtu akirudi nyumbani ataona kumbe ninaweza kupata chakula kizuri kwa kupitia pia nishati safi ambayo ni sehemu ya utunzaji wa mazingira na kuokoa muda na kuokoa magonjwa na kuendelea kuifanya nchi yetu isiendelee kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mwenyekiti na katibu wetu mkuu, tulipokuwa tunateta wakati wananiambia niwe mlezi, nikamwambia mimi kuwa mlezi? Hapana, naomba mlezi aendelee yule yule. Wakasema a, hata kama hutaki sisi tutakupa ulezi. Nafikiri shehe wa wilaya unakumbuka siku ile. Nikamwambia sasa inakuaje? Akasema wewe ni mlezi. Nikasema aliyekuwa mlezi Ni nani? Akasema kaka yako Mongella. Akasema ah, tena nimepona. Mongella yule anaendelea, mimi nakuwa msaidizi. Wakasema ah, lazima uendelee, wewe uendelee kuwa mlezi, kwa sababu mkuu wa mkoa analo jukumu pia la kuhakikisha kwamba anailea taasisi yetu. Na kwa sababu hiyo mwenyekiti wetu ana ofisi yake Dar es Salaam, lakini katibu mkuu wetu hana ofisi. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa kumwahidi mbele yako ya kwamba mtendaji wetu mkuu wa jumuiya yetu atapata ofisi yake hapa hapa AICC, ili chombo hiki kiendeleze kazi njema nzuri mnayoifanya na kwenye mazingira yanayofanana na viongozi na heshima yenu. Kwa kuwa maisha yetu sisi huwa sio kuahidi na kusubiri kutenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati unaondoka tutamchukua katibu mkuu na mwenyekiti kwenda kuonyesha sehemu ambayo itakuwa ni ofisi yao, ili leo leo tumalizane. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, upandaji wa miti imekuwa ni ajenda yetu. Tumezindua kupanda miti, lakini tunashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kutusimamia na kuendelea kupanda miti, na tunaomba kwa kweli kwa unyenyekevu mkubwa, hasa kwa wananchi mlioko hapa mkoa wa Arusha, panda hata mti wako mmoja, weka jina lako pale, weka na tarehe yako, anza kumwagilizia ule mti. Utakapokuja kukua, na wewe utakuwa na historia ya kukumbuka jambo jema ulilofanya. Miti mingi tunayoiona ilipandwa na wazee wetu, na sisi leo hii tunanufaika na hali ya hewa nzuri, lakini tunaendelea kuwa na ukataji wa miti wa holela, tunaendelea kuharibu mazingira, na matokeo yake tunapata mvua ambazo zinaathiri pia chakula chetu na maisha yetu. Kwa niombe sana tuendelee na zoezi hili, na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mkoa wetu tumeanza tarehe 15 ya mwezi huu, na tunatarajia mwezi ujao tutakuwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais kuja kukabidhi zawadi kwa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wake waliopanda miti mingi na kufanya usafi kwenye mitaa yao. Na tunashukuru sana CRDB kwa kuwa wadhamini wakubwa, na zawadi ya kwanza ni milioni 5, zawadi ya pili ni milioni 3 na zawadi ya tatu ni milioni 2. Hizi zawadi zote fedha zitatolewa na CRDB, lakini zitaenda kwenye serikali zetu za mitaa au za vijiji. Na kwa kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuwapangii kutumia hiyo hela. Wakiamua kwenda kujipongeza baada ya kupata hewala, chochote watachoamua kukifanya wao wakifanye, lakini sisi tutakuwa tumethamini mchango wao mkubwa waliofanya wa kutoa, wa kupanda miti na kuhakikisha jiji letu linakuwa safi. Naomba nimalizie tena Mheshimiwa Waziri Mkuu kukushukuru na kukukaribisha tena. Tunazo ajenda za maendeleo nyingi, mengine tutapata nafasi ya kuteta na wewe kabla hujaondoka, lakini tunatamani sana mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, utupelekee shukrani zetu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi mema mazuri aliyofanya. Fikiria mradi uliokuwa umekwama wa magadi soda kule Ingaruka Monduli, mradi ambao Tanzania kila mwaka tunasafirisha magadi soda, lakini amepatikana hapa Arusha, na sasa tayari mmetenga zaidi ya bilioni 14 kwa fidia, na baada ya hapo wawekezaji wanatarajiwa kuwekeza zaidi ya trilioni 1.6. Itakuwa ni chanzo kikubwa sana cha ajira. Na wengi hawafahamu magadi soda, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yanatumika kwenye kutengeneza vioo, kutengeneza mbolea, yanatumika kwenye masabuni. Kwa hiyo Arusha itakwenda kuwa na uchumi mkubwa sana kupitia nguvu kazi ambayo Daktari Samia amewekeza kwenye magadi soda. Ombi letu la mwisho ni kumkumbusha tu waziri wetu wa uchukuzi, tunayo ndoto. Kabla hamjawekeza bandari ya Tanga ilikuwa ni bandari ya tatu. Ya kwanza ilikuwa Dar es Salaam, ya pili ilikuwa ni Mtwara, ya tatu ilikuwa Tanga. Uwekezaji wa Daktari Samia wa bilioni 400 umepelekea Tanga kuitoa kuwa nafasi ya tatu, imekuwa nafasi ya pili. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafahamu shortcut ya kwenda Burundi, Rwanda na maeneo mengine ya Uganda ni kupitia hapa Arusha wanapotoka Tanga. Sasa hivi tuna malori 2000 na kabla uwekezaji ilikuwa ni malori 60 kwa siku yanayopita barabara yetu. Lakini baada ya uwekezaji huu sasa hivi tuna malori 600 yanayopita kwenye hii barabara. Jambo ambalo linatusaidia, lakini upande mwingine linaleta hofu na mashaka kwa watalii wetu wanaopita kwenye barabara wanapoona makontena yananing'inia na kuwa na msongamano mkubwa. Tumeomba Wizara ya Uchukuzi tuifanye kikao na waziri wetu wa uchukuzi kwamba angalau sasa Arusha tufanye mambo mawili. Treni inayotoka Tanga kuja Arusha itusaidie kubeba makontena, Alafu Arusha tujenge bandari kavu ili malori yote yaanzie hapa kwenda kwenye nchi jirani. Itatengeneza uchumi wa mkoa wetu, lakini pia italeta matokeo makubwa zaidi. Sambamba leo Mheshimiwa Waziri Mkuu Daktari Samia kalizia kujenga ukumbi wa kimataifa. Nafikiri kama itakuwa ni namba 1 au 2 basi hatuwezi kuwa watatu katika Afrika nzima. Ukumbi ambao utagharimu zaidi ya bilioni 300, ambao tayari sasa hivi hatua za mwisho zinafanyika ili ujenzi uweze kuanza. Utachukua katika eneo la ukubwa wa heka karibia 43 mpaka 50, ili mikutano yote mikubwa ya kimataifa makao makuu yake yabaki kuwa Arusha. Ninaomba tuendelee kumwombea Daktari Samia, kumtia moyo, lakini na wewe kiongozi wetu ambaye usiku na mchana haulali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, nimkaribishe tena mzee wangu Mzee Pinda Mizengo Kayanza, karibu Arusha. Wazee waliotulea hawa tukiwaona hivi tunafarijika. Mama yangu karibu, lakini pia nitambue kazi nzuri iliyofanywa na watumishi wa Mungu wote walioko hapa, mzee wangu wa kimila pamoja na baba yetu Nabii Mkuu George Devi, wote waliofanya kazi nzuri ambao tumeendelea kushirikiana nao. Na mimi niwasihi tu ya kwamba tuendelee kuombea mkoa wetu, tuendelee kufanya kazi pamoja. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie kama kuna kipindi mtapata kura nyingi Tanzania, basi ni kipindi hiki na mkoa ni Arusha. Na tunaomba kabisa kwenye uchaguzi wa mwaka huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mnachukua idadi ya watu, yani kwa mujibu wa sensa ambayo mama yangu Ana Makinda alisimamia, alafu mnaangalia na idadi ya waliopiga kura. Unajua wakati mwingine zikichukuliwa kiasilimia kuna mahesabu huwa kidogo sisi hatuko wengi sana, lakini tunakuhakikishia mkoa utakaoongoza kwa kumpa kura nyingi Daktari Samia ni mkoa wa Arusha. Yaani hana mpinzani kabisa katika huu mkoa na wala hatutarajii kama atakuwa na mpinzani. Kwa hiyo nendeni mkiamini ya kwamba mkoa unawaunga mkono kwa kazi njema wanazofanya na utulivu mnaotutengenezea wa kupata kipato kikubwa cha uchumi ni moja ya ajenda inayofanya wananchi wa mkoa wa Arusha waendelee kuwaunga mkono. Barabara ni moja ya jambo ambalo tumeliomba kila mara, lakini kuhakikishie tu kwamba sasa hivi halmashauri zote za mkoa wa Arusha tulikaa kwenye kikao cha bodi ya barabara tukakubaliana ajenda ya barabara iwe ni kipaumbele cha kwanza. Kwa kila bajeti ya halmashauri tulikuwa tunaipitia tunaona kweli wametenga barabara, wametenga barabara, wametenga barabara. Na hivi kesho kutwa tutakuwa na kikao pia cha bodi ya barabara ili tubebe kablasha hilo tuende nalo Dodoma tukawasilishe kwenye kamati yetu ya TAMISEMI, lengo kuhakikisha kwamba barabara za mkoa wa Arusha zinajengwa na wananchi wanaishi katika uchumi ambao Daktari Samia amekusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi.